Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Plus 255 Global Radio. Awali yote kwanza niwakaribishe studio na kisha taweza kujua dhima ya kutembelea, lakini pia taweza kuzungumza mambo kadhaa. Sheikh Nurdeen, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia niko na Sheikh Bashir hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, leo bana naona mmetutembelea hapa na kwa ujumla mmetembea Global Group, taasisi yote mkiwa mmepitishwa vitengo mbalimbali. Msikilizaji sasa hivi anataka kusikiliza Sheikh Nurdeen, nini ambacho umejionea katika jengo hili la Global Group kuanzia upande wa magazeti, upande wa TV na hapo upande wa radio?
Kwanza kabisa nimthibitishie msikilizaji kwamba ni mara ya kwanza binafsi na wasaidizi wangu tunafanya ziara katika jengo hili, na kwa kuwa Global Group ni group ambayo ni maarufu sana nchini Tanzania na nje ya Tanzania, tuliyoona hakika ni makubwa sana na mazuri na maendeleo makubwa kabisa katika kipindi kifupi ambacho nimetembezwa katika baadhi ya maeneo muhimu kabisa.
Naam. Lakini pia Sheikh Nurdeen kasema baada ya tu ya kuona basi ufike hapa redioni, nataka tukumbushane tukiwa kama Waislamu, lakini pia jukumu zima la kukumbushana ni wajibu wetu. Taka tuangalie swala zima la maadili. Sasa hivi tunaona utandawazi unatumika vibaya sana. Ukiwa unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii unakuta huyu ameposti hiki, huyu ameposti hiki, anasingizia amevujisha. Wengine mbaya zaidi, wengine ni Waislamu kabisa. Hivi karibuni tunaona matukio ambayo yamefanywa ni tunaamini kwamba ni Waislamu. Wapi ambapo tunazembea na hasa nini mkiwa kama mna jukumu la kukumbusha umma? Najua ni jukumu la kila mmoja, lakini ninyi mnakuwa mko mstari wa mbele zaidi. Wapi hapa tunakosea?
Kwanza kabisa ningelipenda ifahamike sisi tumo ndani ya zama za mwisho. Yaani alama zote za kiyama zilizoelezewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimekwisha timia. Hizi ni zama za mwisho, na miongoni mwa alama kuu za zama za mwisho ni mmomonyoko mkubwa kabisa wa maadili, na kwamba mwanadamu itafika pahala ile aibu itamtoka. Walidhalika, aibu ni sehemu ya imani. Mtume anasema alhayau min aliman, haya na aibu ni miongoni mwa ishara za mtu kuwa na imani. Kwa hivyo msikilizaji, ningelipenda atambue ya kuwa tumo katika zama ngumu, zama za mwisho, na miongoni mwa alama za zama za mwisho ni kutoweka kwa maadili. Kumcha Mungu kutaondoka, hofu ya Mungu kutaondoka katika mioyo ya viumbe wake. Hili kwanza naomba lifahamike. Ama jambo la pili, kwamba kuwa na tabia njema, maadili mema ni miongoni mwa sababu zitakazomfanya mja siku ya Kiyama kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kuwa ma min shay'in athqalu fil mizan min husni alkhuluq, hakuna kitu ambacho kitambusti mtu siku ya Kiyama katika mzani wake, mzani wa maovu na mabaya yatakapopimwa, hakuna kitakachobusti mema yake, mema yakaweza kuzidi maovu kama kuwa na maadili yaliyo mema. Kama shekhe, kama muhadhiri, mlinganiaji wa Kiislamu nchini Tanzania na nje ya nchi, ninasikitishwa mno kuona kuwa kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, hasa katika sekta hii maalum ya sanaa. Vituko vyote hivi, ndugu mtangazaji, vinatokana na vijana wetu ambao wamo kwenye fani ya sanaa. Ama anaweza akawa ni mwenye kuigiza au anaweza akawa ni mwimbaji. Kwa haya yote siku zote yanafanywa na wao, lakini masikitiko yangu yanaongezeka zaidi Pindi ambapo ninapoona aibu hizi zinafanywa na vijana wa Kitanzania wenye imani ya Kiislamu. Ni jambo la kusikitisha sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha bulitum fastatiru, ikitokea mmoja wenu akapewa mtihani wa kupenda madhambi fulani, basi ayafanye kwa kujistiri. Akasema, kullu ummati muafa illa almujahirin au almujahirun, ummati wangu, wafuasi wangu, siku ya Kiyama kuna uwezekano mkubwa wa Mwenyezi Mungu kuwafumbia macho, kuwasamehe makosa yao, isipokuwa wale waliokuwa wanafanya makosa wazi kabisa. Leo mtu anajifungia chumbani, anafanya tendo ambalo si sahihi, linamkera Mola wake aliyemuumba kabla ya mzazi wake. Mungu amemsitiri na kuta nne za chumba kile, kisha anajirekodi kuonyesha kwamba yeye ni babu kubwa, anajifedhehesha mwenyewe. Hii ni aibu kubwa sana. Atakayetenda maovu waziwazi ni vigumu kupata msamaha wa Mungu siku ya Kiyama. Kama imeshatokea kuwa na janga fulani ya kupenda kitu fulani, dhambi fulani, maasi fulani, basi ni vema ukaifanya kwa siri. Atakaifanya kwa siri atahukumiwa kwa siri, atakaifanya dhahiri atahukumiwa siku ya Kiyama dhahiri.